Yule Hamasi. Yule mwalimu Hamasi.
Khalist. Njoo mdogo wangu.
Nakuja, nisubiri. Vipi?
Safi. Kama kaa.
Kama kawa mzima.
Mbona mdogo wangu sasa hivi unabadilisha njia, unanikimbia.
Ah, hamna, mimi sijabadilisha. Sema ndo hivyo leo nimeamua nipite huku. Tunapishana tu yani.
Sikia sasa mdogo wangu, tusizungumze sana. Sema acha ushoga.
Kwa nini?
Kunikimbia kimbia. Mimi
Sasa wewe mwanangu unakwaga wewe ukinipa madili yako unipozi unipi hata hela za kula mandazi shule.
sasa unasema mdogo wangu ndo unanikimbia unabadilisha hadi njia.
Sasa mimi nifanyeje wewe kama unipi? Ungekuwa unanipa mimi sikatai.
Basi sikiliza. Mwite mwenzio kwanza.
Yule njoo.
Wewe sikiliza ngombe kitu kimoja. Wewe unataka nimwagize mara moja hapo, nataka umsubirie saa.
Sawa.
Wewe sikia. Umeona ile nyumba ya njano pale? Pale kuna demu nataka ukaniitie.
Yule nani sijui ndo Halima.
Yeye nataka ukaniitie.
Haya mimi naenda. Sasa wewe nipoze, ukiona nipoza mimi nakufanyia kazi nzuri. Lakini hivi hivi tu kwa unaniambia
Sema uache ushoga kubadilisha badilisha njia.
haya sibadilishi.
Shika hii 5,000.
Haya asante.
Kamuite hapa hapa utanikuta.
Haya.
Sogea hapa basi karibu. Au unaniogopa? Sogea hapa. Sogea hapa cha uoga. Sasa unaniogopa nini? Mimi binadamu kama wewe bwana. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Sabla.
Sabla. Wow, una jina zuri. Mimi naitwa Elistam.
Unaitwa nani? Aya, sawa.
Vipi?
Poa.
Unasoma ngapi?
Form 2.
Form 2.
Mm.
Wow. Una simu? Hauna simu?
Mm.
Ungeonaje nikupe simu?
Ah, mimi naogopa.
Hii hili jinga kweli yani. Sasa unaogopa nini sasa hivi? Wewe hujabalehe wewe.
Mimi sitaki bwana.
Sikiza, nakupa simu tunakuwa tunawasiliana mimi na wewe tu wawili. Alafu tumaliza hapo simu unaificha. Acha uoga wewe.
Nikikuta
Hodi. Hodi. Yupo. Ah.
Wewe umepata nini hapa?
Bwana wako anakuita. Yuko kule. Kaniambia tuwai, amenipa 5,000 bwana wako.
Mbona mnakatisha kuongea? Endelee na mazungumzo.
Eti humu kuna mwalimu wa kemia.
Wewe, mwalimu wa kemia ametoka wapi? Sitakuuliza, ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani haraka. Nataka uniambie ulichokuwa unaongea na mke wangu sasa hivi. Sasa nitakubomoa mpumbavu wewe.
Nilikuwa namuulizia mwalimu wa kemia macho woga tukija huku.
Wewe usinifanye mimi mpumbavu eh. Unanijua vizuri? Unanijua? Hebu niangalie. Niangalie.
Nakuangalia.
Nataka uniambie umekuja kufanya nini hapa?
Si unajua mase kuna diploma sijui.
Wewe unanichukulia poa mimi eh? Unanichukulia poa?
Nasema sasa.
Sema.
Nilikuwa nimemwijia huyu.
Nini? Kuna nini?
Anaitwa huko na bwana wake.
Okay. Ana bwana huko, si ndio? Wewe ndo mshenga, si ndio?
Nimetumwa tu. Kwani mimi bros nilikuwa naenda shule.
Sasa sikiliza. Nataka tuongozane kwenda huko walipo huyo mpumbavu.
Twende huko.
Haya, tangulia. Tangulia.
Oa vipi nikununulia simu?
mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini wewe mtoto kama mtoto mdogo?
Wewe bwana, changamsha ngarota zako hizo. Mpumbavu nini wewe? Na yuko wapi?
Huyu hapa.
Wewe ndio ulimtuma mke wangu, si ndio? Ulimtuma akakuitie mke wangu?
Wewe unaelewa?
Wewe ulimtuma huyo?
Wewe ulinituma nimeenda kupigwa pigwa mimi huko.
Afu mdogo wangu usiniteza ushamba, unanijua mimi wewe? Unanijua mdogo wangu au ukiona watu unaita shobo?
Wewe si umenituma mimi hadi nimepigwa.
Acha ufala mdogo wangu, nitakutia mibanzi wewe. Shamba nini wewe?
Sikiliza, sikiliza.
Kwanza kosa.
Usiletee upumbavu mimi. Mimi ni mkali kuliko wewe, naweza nikakufanya chochote nitakachojisikia.
Hi, wa mwanangu usinitishe mwanangu.
Alafu jambo lingine. Hivi huoni kama ni tatizo kukaa na mwanafunzi? Au unachukulia poa tu eh? Sasa sikiliza, tunatoka hapa tunaenda kwa mjumbe, mguu wako mguu wangu.
Huyu mwanafunzi mimi huyu kapita tu kanikuta nimekaa, afu unaniteza ushamba. Oya mwanangu sikiliza. Usifanye unajua sheria, mimi sheria naijua vile vile mwanangu.
Mimi nimechili au ukikaa na mtu unafungwa, ukaa na mwanafunzi.
Ni sheria umekaa naye.
Mimi nimetulia, kapita katulia. Sasa shida iko wapi?
Sikiliza wewe. Tunaondoka mimi na wewe mpaka kwa mjumbe. Kama umebisha huko sijui hujamtuma kijana akakuitie mke wangu, kesi nyingine ni ya huyu, wewe umekaa na mwanafunzi hapa.
Hivi una akili mwanangu kichwani? Kwa hiyo wewe ukikaa sehemu sawa, alafu mwanafunzi akipita au akikaa, kwa hiyo ndio umekaa nayo ni kesi, unaweza kwenda ukafungwa jela.
Kwa chukuliaje wewe?
Wewe unanichukuliaje mimi mwanangu? Au unachukulia sheria tu ni kama maandazi tu, unaweza kumfunga mtu kipumbavu.
Okay.
Tumia akili bro, alafu kwa mtoto amechill, usipende kuongea ongea. Shamba na mtoto usipende kuwashobokea watu kama huwajui, utakuja kuumia.
Wewe nakujua. Wewe unaenda wapi wakati kosa letu wote?
Wewe mshamba nini achie?
Unaniachiaje msara?
Dogo nitakupa kofi hilo.
Bana wewe jiachie bana wewe.
Shamba.
Basi tuondoke shule.
Wewe ka. Wewe tu pumbavu hapa mpaka mimi naonekana wa ovyo. Eh? Sikiliza dogo. Takulamba vibao mbwa wewe. Unajua mimi sipendi kudharaulika mbele za washenzi kama hawa eh?
Kona nimalizie hasira kumbe.
Eh?